What's up, my beautiful people? Your boy, Wuod Adhis Jaluo and above what is money, what is money. Thank you for watching episode 1 to 5, and today we am glad hosting our one and fast moving content creator, my G for a very long time. Watu wanamuita Binti Kiziwi, MC Exodus ndani ya nyumba.
What's up, what's up, what's up?
Eh?
Eh?
And so the wait up.
Eh?
Kuna maragwe,
Eti?
Kuna uji power.
Where is? Where is hii kofia yako inanibamba.
Eh?
Nikiona inanikumbusha mbali.
Leo umesikia maneno.
Kuna wakati wacha nitampiga hiyo story mbeleni.
Pige tu, pige tu, kuna shida, piga tu.
Nataka nikwambie vile nafikiria hii kofia. Unajua kuna wakati mimi alikuwa anavaa hii kofia.
Sema ukweli.
Ukweli wa maneno.
Nini kafanyika?
Maisha ilibadilika.
Sasa mimi maisha haijabadilika kwangu.
Unajua sasa wewe unanikumbusha, you are reminding me my past.
I'm still in your past.
Yes. And anybody who knows my past can relate.
Can relate.
They know my past.
But haukuwa unaivaa consistent, ulikuwa unapiga shoot unatoa.
Nilikuwa napiga shoot naitoa toa. But it's okay, we are here today. Kwa aje mtu wangu?
I am so
You are doing amazing work. I like everything around. What are this TV show?
What are this TV show?
Hii ni kubwa sana.
Yes.
Mpaka flower, maji ndio umeleta na mvua inanyesha. Sasa tunashindwa. Msanii anakunywa maji na mvua inanyesha Nairobi. Yeah.
Na kwetu nayo sasa mtu wangu.
Thirst gani na baridi kumejaa Nairobi ndugu yangu. Umeleta hata chai.
Okay, chai nitakuletea next time.
Okay.
Usijali, this is a very big TV
Umeacha Ofweneke wapi?
Ofweneke yako tu.
Nakuonanga na Ofweneke. Yaani mnapiga show watu wawili wamekonda. Alafu mnataka show ikuwe na uzito. Mnapima Mungu na bangi lakini iko sawa. Tuende mtafute mtu ame At least show ikuwe na uzito.
Ameoga.
Nyinyi wote ni one one. Mnakaa na 11.
You look nice, my guy.
Thank you so much. I look nice.
Okay, you look nice by the way.
Kumbe hizi shati tunapewa kama welfare zinaweza toa mtu mzuri. Hii nilipewa kwa
So bana, siku hizi naona mwili inakuja bana. Mungu ni mwema.
Si Mungu.
Mungu ni mwema.
Si Mungu.
Ni God mazi.
Si Mungu. Hii ni chuma. Unajua ukiona mtu kifua imekuja usiekelee Mungu. Kuja gym uone.
Nikuje gym.
Uone kazi nafanya pale.
Okay. So Mr. Exodus.
Yes.
Umejua mafans wetu wote leo tutatumia lugha ya Kimombo. But before tuingie hapo, umejua watu wote wamejiuliza Exodus, Exodus Binti Kiziwi. Exodus nyumbani ni wapi?
Mahali tumezaliwa ama?
Mahali umezaliwa bwana. Kwenu, wewe ni tribe gani kwanza? Wacha tuanzie hapo.
Mimi ni hybrid ya Oria.
Wanasema kweli Jaluo bwana.
Siwaje kwani wewe ndio ulinizaa?
Jaluo wacha die.
Mimi ni hybrid ya Oria na Mjaluo. Yes.
Sasa wewe ni Oria.
Babangu ndiye alikuwa Mjaluo, mamangu alikuwa Oria.
Wewe ni Jaluo bwana.
Ndio Mjaluo lakini baba wa mama watu Oria. Kwani?
Jaluo from where?
Kwani mama wako Oria tu eh?
Jaluo from where?
From Migori.
Oh, from Migori.
Yes.
Tuko na Kisumu Dala, Homa Bay Pacho.
Yes.
Siaya baba.
Yes.
Migori what?
Headquarters. Headquarters of Nyanza. Ukifika Nyanza, is Kisumu, then Migori.
Then Migori.
Yes.
Kati ya Homa Bay na Migori gani imedevelop?
Wachana na Homa Bay bwana. Homa Bay ni mahali ya kuita mambo bwana. Nimesema kita Kisumu. The next place ni Migori. Migori. Yes. In development, infrastructure, urbanization, economical, greener pasture and na kadhalika. Unasikia hizo kizungu?
Na sisi mko karibu na Tanzania, mbona watu ya Migori bado hawajui tu Kiswahili?
Eh?
Mko karibu na Tanzania pale Isebania.
Tunatoka Isebania.
Amna pesa chako.
Tumetoka Isebania.
Sinauliza kwenu kama ni Migori na Migori karibu na Tanzania, mbona nyinyi hamjui Kiswahili?
Sisi na nani?
Watu ya Migori.
Mimi nani nimekwambia watu ya wewe unajua Kiswahili na wewe si mtu ya Migori.
Mimi ni mtu Mimi ni wa Homa Bay.
Wewe unajua Kiswahili? Unajua Kiswahili?
Sijui. Kiswahili nanijua.
Nyani haoni kundule. Unasema nyani haoni nini?
Kundule.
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 Sasa wewe ndio kundule.
Sasa unioni.
Eh?
Unioni.
Sasa mimi ni nyani.
Wamenitia kasoni.
Sasa mimi ni nyani.
So, Mr.
But Kiswahili tunajua.
Oh, mnajua?
Yes.
Okay.
Yeah.
Ah, najua.
Najua Kiswahili.
Najua Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili. Haswa mimi ni wala bin wala.
Wala bin wala.
Yes.
Wakuti. Wahenga na wankumu.
Nakwambia lugha ya Kiswahili mimi naichambua vizuri sana. Naielewa vizuri sana. Yes.
Okay. So MC Exodus, can you tell us about your slight education background? Ulisomea wapi? Ukaingia shule ya kichekechea? Ama ulianza kuwa deaf?
Education background.
A slight one.
Do I look like someone who has education background? No, just look at me. Do I look like someone who has education? What do you mean by education background?
Education background, ulisomea wapi pale Migori? Ukaingia class 1, ukapigana na masomo, pigana pigana secondary school.
Mimi nimesoma shule mingi sana. Yes, nimeanza Migori, nikaenda Bondo, ndo nikamaliza mpaka form 4. Nikashika break na hapo.
Okay.
Masomo yangu ni brief hivyo. Yes.
Okay.
Kutoka hapo sasa ni ulimwengu imekuwa ikinifundisha. After hapo form 4 ni ulimwengu.
Ulimwengu unakufundisha.
Mpaka hapa saa hii.
Na kweli si masomo si kila kitu, ama wewe unaonaje? Masomo si kila kitu.
Ina depend mwenye anaisema.
Ka sasa mimi nimesema.
Unajua maybe unasema eti masomo si kila kitu. Engineer amesoma ndiye akuwa engineer. Pilot amesoma ndiye amekuwa pilot. Daktari amesoma ndiye amekuwa daktari. So huwezi sema eti masomo si kila kitu. But kwako masomo si kila kitu. Juu hukuli masomo sahi.
Lakini wewe si umesema umefika pale darasa la kidato cha mbili, kidato cha nne.
Bwana, don't reduce my education level.
Sorry, aya, form 4.
Yes.
Ukasema ulimwengu ikaanza kufundisha. And you are better than people who are learned in this nini. Masomo si kila kitu bwana.
You are missing it.
Ai.
Kuna masomo na kuna Unajua in life, life is not being determined with what you have.
Na kuna kusoma. Again.
Yes. Life is not being determined with what you have. Sasa hivi unaweza kuwa wewe vile umekaa hapa, kuna vitu unatamani sana.
Very.
Unasemanga, "Mungu ukinifungulia tu njia nipate hii pesa, nitafanya hii, nifanye hii, nifanye hii, at least nisikie." So hizo vitu zote unafikirianga, Mungu anaweza zifanya na 2 days. So after that utarealize tena si materials thing. Because utakuwa na nyumba, utakuwa na gari, utakuwa na everything. Sasa utapata kuna vitu mob ufanye kwa hii dunia apart from tu pesa na nyumba na gari.
Ina make sense.
So ndo maana nakwambia you don't determine someone na kitu ako nayo. Eti ndio sasa ako successful. Hapana. You determine someone on the content of who he is.
Who he is.
Yes.
Hey, MC Exodus.
Shake my hand. That is wisdom.
That is wisdom talking.
Moko kik gi wich ndong.
And Aya.
Yeah.
MC Exodus. Wazazi pale, nakumbuka vizuri grow hapo, people say that you do say that you are in total orphan.
Yes.
Unajua watu wakijiuliza, bwana, wacha kutamani kitu kama hii ifanyikie wazazi. Hebu unaweza waambia watu kama hao?
Everybody is a total orphan. Hata wenye wako na wazazi. Yes, because you don't know the time or the day or the date. We are here temporarily. Everybody will leave at his own time. So wewe ukikaa hapo unajiona eti wewe si orphan. One day it will catch up with you. Yes, so it's something that you should embrace early, knowing that you are alone, even if you have parents.
Okay.
Yes, but for me, in my case, mi wangu walienda mapema.
Oh.
Yes.
I was about to ask you, wazazi wako ama wako?
Ah, wako.
Sorry. Wako.
Hawako.
Ah, wako, okay. Hey, MC Exodus.
But ni poa kukua hivyo. Umesikia hata hiyo statement nimekuambia? Hata ukiwa nayo, kuwa kwa position that you need to be on your own. So wao wakikuwa ukuwe tu plus, lakini usikuwe eti sasa umedepend maisha yako on, because you never know.
That's very true.
You can wake up tomorrow and find that umekuwa solo. So hapo ndio sasa utaanza kufikiria kwanza. Heri uzoee.
Uzoee mapema.
System ikikuweka hivi unapata, ah, si tulishazoea kubaki hivi solo.
So let me ask you, how have you been surviving? Okay, I'm sorry for this, but how have you been surviving from place wazazi walikuacha up to place uko sahi? Have you, ngoja nianzie mahali.
Unajua, we as human beings, we are just acting the script. My script was already been written by God.
So I'm just here to act whatever God wrote about me. And when the time comes, so if you know that your script has been written by God, you are not afraid of everything. Hata saa hii kila kitu iishe, nibaki zero, account ziende zote, nibaki empty, but I still have God, I'm still rich.
That is very true.
Because if you have God, you have everything. It's just time.
Guys, kama Exodus ndiye ameokopa, sembuse wewe bana.
Sijaokopa.
Okoka.
Thank God bless you.
Okay, MC Exodus. How did this content, okay, just general, because ulianza content mapema. Let us see watu wenye wajui Exodus sasa hajaanza juzi. Exodus alianza kitambo sana.
10 years now.
10 years in the industry. If giving up was a person, saa hii ungekuwa na trophy ya kuto give up.
I'm telling you. Ya kuto give up. Na bado sasa hii hata hii bado ni kidogo. Tunataka zile testimony za "I've done this for 50 years." Hizo ndio testimony. 10 years is just a decade. Yes, you want to do this thing for 50 years. Stay consistent and you have record. That's now tunasema legacy. Yes.
Who inspired you to start this thing of content?
Poverty.
Chukua maji, chukua maji.
Ah, ah, niko sawa. Unataka nitetemeke hapa. Uliza hiyo swali tena.
Oh, okay, who inspired you to start content creation?
Poverty.
So that's one.
Ask it one more time.
Okay.
Mtu hajasikia.
Or let me expand it for you. You know, the moment you start in content creation, bado hakunanga ile ya kupata pesa. You starting it as passion. So lazima kuna ule mtu alikuinspire, "I would like to be like someone when I grow up in this content creation field." So hii ndio nauliza, who inspired you? Ulianza aje hii content creation?
Poverty. Poverty is bad. Poverty smells bad. Umasikini. Umasikini. Let me say this on this show.
Just say it.
Wasanii wote unaona wanafanya vizuri kwa maisha, wote walikuwa wametoka kwa maisha ya umasikini. Angalia mtu yote, Khaligraph, all these people that are doing fine. Either way, walikuwa wanapita maisha mbaya sana kitambo.
Very true.
Unaniget? So hiyo kupita kwa maisha mbaya is what keep on knocking your mind every time. Unasema nisipofanya kitu nitabaki hapa. So every day unatakanga ufanye tu kitu tu moja tu that will bring you closer to your destiny. Ndio at least utoke kwa umaskini.
Umaskini.
But we have now people who we look up to, people who have done the same thing. Unajua before uanze kuamue kufanya comedy, lazima uone, is it working? Kuna mtu ameifanya, anaishi maisha mazuri, ako na hela. Na so tuko na watu wengi ambaye walikuja before sisi, ambao walifanya hii comedy na wacha nikunywe maji.
Kunywa maji sasa, si umeona umekunywa. Unatetemeka.
So kuna wale ambao walianza mbele yetu ambaye tulikuwa tuna look up to and they have testimony because wameifanya and it was working for them. Tumeona lifestyle walikuwa wanaishi, maisha walikuwa wanaishi ilikuwa fiti. So nilikuja kurealize mimi tangu kitambo nilikuwa najua I'm talented from high school. Yeah, so maybe tu opportunity
You did drama huko shule?
Shule zi. Nilikuwa kwa cheering squad, wale wa kuimba watu wakienda kucheza ball, because mimi high school nilikuwa mfupi sana, nilikuwa natoshana na hii kibuyu ya 20 liters moja na nusu. So ball singecheza anything. So mimi ni wale watu wa mchongoano, nilikuwa mdeadly sana mchongoano. Mimi nilikuwa naweza kuchongoa utoke kwa uwanja uache ball. So team nilikuwa nabebwa juu ya hiyo. So kumaliza form 4 ndio sasa kuja, nilikwambia after form 4 nikaingia kwa university ya kufundishwa na ulimwengu. So hapo kufundishwa, harakati za kufundishwa na ulimwengu ndio sasa ikatoa the talent in me. Then now ikakuwa attached with the people who motivate me, the people who pushed me, and now we are here. Yeah.
MC Exodus, did you face some rejection? Maybe umeenda kuknock mlango, ukutumiwa vibaya kwa industry kama bado ulikuwa unaanza anza?
Yes, mimi nimetumiwa vibaya vibaya sana.
Funguka bana, Clad, funguka kama ndio ile bana.
Nifungue nini?
Afunguka tu sema.
Ah?
Saa hii ni wewe ni mtu mkubwa bana. You are, sitaki kusema age.
Hivi ndo interviewers wanatuinterrogate alafu tunaongea ujinga.
Ah ah.
Kesho unasikia DCI inakutafuta.
Ah ah. It's just a slight one.
Unahitajika huko headquarters. If you are a star, let me use, ama niseme, do you know coal?
Coal ile ya petroleum.
Yes. Coal goes on a very, is heated up to 1,000 degrees for it now to produce fuel. Inamaanisha kama wewe ni kitu poa, you have to go through some crazy stuff ndio i refine whatever you are. So whatever mimi niligo through, wase wengi na kila msee nilikuwa na go through na yeye, we had a difference. Tumekosana. So the first person nilianza naye, tukakosana, nika move, I meet another guy, tukafanya fanya na yeye, nika connect with another Comedian mwenye ni mkubwa pia, tukafanya fanya na yeye kazi pale, Tuka trend trend nini nini.
Another guy. Nangoja pahali, nangoja pahali, eh.
So yeye pia tukapitana, so nikabaki peke yangu. Kubaki peke yangu ndio sasa all this zimekuja. So napata before nikuwe peke yangu, hizi zote hazikuwa. So sometimes God anaweza kuvisit ukiwa solo, so don't ever think that you have to move with the crowd. Nasikia unalia, kuna wengine uliita show hawakukam. Usijali, usijali. Yes, Mungu ataleta wale watakubali. Yes, na ile siku itakuwa kubwa, watakutafuta.
So Miss MC Exodus, there's a story trending hapa na juzi hapa I hosted But Why Comedian. And But Why it's like your brother in content creation. You grew up together in content creation. He shown you many ways and there are people online saying that But Why alikutumia. Na hapa juzi tuliuliza hapa But Why akaeleza yake yote. What can you say about this thing? Alikutumia kweli? Alikufanyia mabaya? Ama ni nini?
First of all, mimi si mtu wa kutumiwa. Yes, mimi hakuna mtu ashanitumia kwa hii dunia. It's really hard kunitumia because najijua and I know what I want. So mimi the first of all, your statement is wrong. Huwezi tumia Exodus, unatumia aje Exodus? Wewe ni nani unitumie? It's really hard. But why tukipatana, it ilikuwa partnership. Actually, I'm the one who approached him.
Partnership, not working under him.
Yes. Z. But why nikipata naye, mimi nilimu approach because the former guy that nilikuwa na work na yeye, nilikuwa kama PA wake. So tukienda pale KNT ananituma, anaambia niitie ile msanii nikuje nifanye na yeye. So hapo ndo alinituma nikaenda nimuitie But Why.
But Why alikuwa star by that.
So but that time But Why alikuwa star. So mimi nikaenda nikaita But Why, nikamwambia niko na msanii wangu mwingine hapo unaweza fanya na yeye. Akakubali, wakafanya na yeye huyo jamaa. Mimi pia nikapiga moja na But Why. So after hapo tukaenda, hatukupatana tena. Tukaenda break. So nikakosana na yule jamaa wangu.
Ule jamaa wako.
Ehe, ule wa kwanza. So nikakosana na yeye ndo sasa nikatafuta But Why. Nikamwambia, "Bro, ni aje? Poa. Eh, mimi naona uko na talent and I feel like whatever you have and with whatever I have, tukikaa pamoja we can yes, we can Do and imagine alikubali the same day.
make something big.
Aliambia, "Bro, wewe kuja tufanye kazi." The following day aliniona hapo. Tukaanza kuwork. So tuliwork, tukawork mazee. From I met But Why nikiwa around 40,000 followers.
40,000.
Yes.
That was
Na tuka push mpaka nikafika around 200,000, 200 plus.
You were really trending kwa mtandao.
Tulikuwa tuna trend pale kwa mtandao.
Eh, kwa mtandao.
Yes.
Na Luo you rate magnificate.
Yes. So ina reach a point whereby, you know, as a humans, everybody has his own vision. Everybody has his own way of work. And kupitana iko.
Pitana naye iko.
Yes. So out of hiyo time yote tuliwork pamoja, I appreciate everything. Alinifundisha kuedit, so many stuff. So from there ilifika wakati ambaye hakuna vitu ambaye hatukuwa tunaelewana. Unaget, mpaka ikafika hata siku yenye tulikuwa tunakosania, tulikosania kwa set tukishoot.
Nini ilifanyika, mtu wangu?
Ilikuwa, I think, Story ni mob. Tulikuwa tuna shoot, then I think there's a guy tuna shooting naye Nigeria fulani anaitwa Big Dream.
I know him very well.
Yes, so tuna shoot hapo and everybody, unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikifanya content, I do research.
Jaribu.
So mimi ni mtu kama huyo, mimi si mtu yenye I'll sit down and relax nione eti sasa I'm contented na hii yenye najua. Mimi nitaenda niangalie wale wasee wanaifanyaje, mbona inawakia wale wasee.
True.
So I come up with different ideas. So hiyo siku tuna shoot, then I think that guy alikuwa anasijua anataka achukuliwe ka close up shot. So unajua sisi hatukuwa na kamera, so close up fulani hapa.
Sana.
Alikuwa position fulani hapa, kakasikia tu but ameachana naye. Hiyo kwa story. Nikasema ya kwamba yeye pia alikuwa ananifundisha. Sometimes akitaka anataka maybe shot fulani ananiambia, "Exo, nichukulie shot hivi." So mimi pia nikamuuliza, "Ah, but mimi unanifundisha. Ah, but wewe jamaa akikwambia mbona inaleta issue?" So that's how the problem ili rise. Akakasirika. Hiyo dakika kidogo nikishatolewa WhatsApp group akaniambia niende. Sasa tena si content creator, ameniambia yeye si content creator. So that's how everything. So me, I left. Yes, I started doing my own stuff. The truth about whatever. So yes, unajua ukishaambiwa wewe ishia, ushatolewa kwa WhatsApp, what do you do? Bado unaenda hapo unasema, no, no, no. If you truly know who you are and you know you have the gift,
But the response it might vary. You wewe you saying the true story. Maybe mtu mwingine pia anasema wengine ukisikia wakisema, umejua watu ni wambea kushinda wenye walikuwa hapo. Spectators watch the football pitch more perfectly than the players. Wengine wanasema eti sijui kiburi ilikuingia mara you saw yourself coming big, so ukaona kuna haja utumie ufanye kazi na yeye.
So right now after kureach where nimereach, kuna video umeona tukifanya naye. Sasa kiburi imeenda wapi na sasa niko na followers wengi hata kushinda hiyo time? Kama ni kiburi nilifanya nikafanya hivyo. Sasa I have more
More.
Na bado I'm still working with them. Mbona sasa hii sina kiburi? Sasa nilikuwa kiburi nikiwa na 200,000 na sasa hii nakosa kiburi nikiwa na 1.6 million. So it doesn't make sense. Sasa hii ndio nifaa nikuwe niko na kiburi. Na sasa hii ndio sina kiburi. Sasa kiburi ilikuwa inatoka wapi nikiwa na 200? Ah, sinakuuliza wewe nijibu. Time gani mtu afaa kuwe na kiburi?
Wakati ako na 1.6 million.
Na saa hii ndio sina kiburi, mimi nafanya na mtu kila mtu saa hii.
Lakini you know, as you grow up, the mind also expands.
No.
Ndio.
No. It was not all about kiburi. It was all about understanding. I might have someone who is young na anawork na yeye. Let me give him opportunity to understand maybe vile anasema. Sometimes anaweza kuwa na good idea. But anytime ukiblock msee mdogo that, yo, me have been here for long, chill. Maybe una deem something that is good. So sometimes you better open. Useme, ah, kama hivyo ndo nataka, wacha tu flow hivyo basi. Tuone kama italeta new result. Unajua kama sahi ukuje na different perspective of doing the podcast ya kui-upgrade. Maybe your co-director asifai aideem, afaa kupatia opportunity, asema, ah, kama hivyo ndo nafikiria, let's give it a try.
Let's give it a try.
Tuone kama italeta new result. That's growth. But anytime you come up with good ideas but it's not being embraced, then there's no growth.
That is
So anytime umejiona kwa hiyo place, don't stay. Tafuta vile unaweza toka. So mimi vile nilipata space ya kuexplore, unajua sasa after kukosana, then I moved out. Then now I'm free. Now I was Exodus. Now I can do whatever I want. I can shoot whatever I want. Sasa nilikuwa free and tangu nikuwe free, you have seen what is happening.
Ni good man, ni good man. MC Exodus, you are live on camera Wuod Adhis TV.
Yes.
Kuna mtu pahali he rejected you.
Yes.
Hey, maybe ulikuwa msanii mdogo. Can you just point him out? But si kwa ubaya, unamwambia tu nani bana nini? Eh? Uni reject.
Kuna watu wengi si hata kureject, madharau. Watu washaona watu vitu mingi kwa watu. But You don't expect everybody to be like you. Wewe kama wewe ni mzuri, si kila mtu ni mzuri.
Yeah, very true.
Hata Jesus Christ alikuwa anatembea na Judas. Na alikuwa Judas ni mwizi. Alikuwa anajua Judas atamuua. But Judas was with him till the last minute. So kwa hii dunia is just to adapt on how to live with people. Everybody has his own character. So mimi wale ambaye walikuwa wananichukia ama walikuwa wanafanya nini, I don't have any problem as long as kuna kitu poa tunaweza fanya kimaisha tusaidie. Ndio maana nilikwambia even wale watu ambaye walinikosea ile wakati,
Hawezi kukumbuka kabisa.
Nafanya nao kazi sahi.
Sisemi tu jina ya moja bana.
Sisi ni watu wanaona kazi zangu, kuna watu walikuwa wanaona sikuwa nafanya nao kazi, sasa nafanya nao kazi.
Oh, they Thank you so much.
Kwa nini? Kwa nini? Kama kuna talent and I need the talent, I should not focus on the negative side of him or her. Hiyo ni yake na wewe kuja tufanye kama tunaweza shoot, let's shoot. Mimi ni post content. But hiyo sasa hiyo baya yake, that is for him and his family. But mimi nataka tu ile, mimi hata saa hii tukuwe na vurugu na wewe, but kuna kitu tunaweza fanya in life that inaweza to better our life. I'll put the grudge chini. Tufanye hiyo kwanza nipate hela, tuchukue beef. Tukiwa na pesa. Sasa beef bila pesa, it makes sense. Tufanye kazi, tukue matajiri, sasa tulete beef. Tuambie bwana, unajua wewe tulikuwa tunaelewana.
That's very
Sasa tuone nani ana buy private jet wa kwanza. Hizo ndio beef nataka.
Hizo ndio beef nataka.
Yes.
So guy, wacha tu Exodus rafiki yako ni Dumbe. Dumbe kitu ulifanyia Exodus mwanzo mwanzo bana.
Ndio alifanyia?
Ah, si umesema tu people mwenye unafanya nayo kazi sahihi ndio saa zingine hapo nyuma maybe not rejection but kidogo madharau kidogo tu. Sasa lazima nitumie akili mtu wangu.
But not necessarily, I don't think kama kuna eti mtu alinionyesha madharau in a way, but actually I really appreciate. Mimi journey yangu, whatever I went through, I really appreciate. And I thank God for going through whatever I went through.
Hey.
And I thank God for every person that make it hard for me. Kwa kila mtu mwenye make life yangu ikuwa difficult, I thank God for you because you made me strong.
Whoever made life.
Mtu mmoja Ehe, mtu yote alini reject ama ulinitusi, ulinifanya nini, ulini reject, anything you did, thank you, you made me strong. Without you people, ningekuwa mtu mandazi mandazi, mtu spaghetti spaghetti.
By the way, you need to be rejected for you to stay strong.
Yes. Kuna watu ile mtu alikwambia kwenyu hakuna mtawahi kuwa atawahi tajirika, nyinyi kwenyu mtakufa maskini. Ndio hiyo word inakuingilia, inakukasirisha, unaamua kufanya kazi kwa bidii, unakuwa tajiri. That guy saved you. Angekuambia kwenyu hakuna mtu atatajirika, ungefanya bidii. So you need people wenye unakuchokora chokora, ukasirike, ufanye bidii kwa maisha. Leta chai next time. Naongea hapa.
Niko na chai bana.
Naongea hapa sana.
Niko na chai.
Sasa
Hukusema unataka chai. Ningeleta.
Okay.
MC Exodus, let us move on. Ni challenges gani umewahi pitia we kama content creator, maybe you are growing, challenges maybe walking, kulala njaa, kulala una nyumba, rent hujalipa, struggling with life.
Everybody has a story.
Very good.
Yeah, everybody has a story and nimekuambia the worst your story be is higher you will go. Ukiona unapitia vitu mbaya, vitu shida, just know wewe ukishoot unaweza enda mbali sana.
Very good.
Kwa sababu we have times and season. Anytime uko kwa lower season, just expect that after that low season you will have a high season. If you look kama mimi sahii na trend, I must be conscious that kuna siku itafika tena si trend.
Very good.
Ipo siku itakuwa tena si Exodus, itakuwa mtu mwingine. So anytime sija live na hiyo reality, I'm in a very dangerous place.
Very true.
Yes. So mimi nime go through so many crazy stories, but kitu naweza sema, as a human being you have to go through whatever you are going through is your time. Yes, usiache watu wakuonee huruma. Is your time, go through it. Yes. Mjuzia ndugu yangu mwingine ananipigia simu eti ndugu yangu nimefungiwa nyumba, nimelala tu kwa balcony, akamwambia yes, kesho tena utalala hapo. Go through it, is your time. Go through it, it's your time. Mimi mtasinipee pressure. It is your time.
It is your time.
Yes, everybody has to go through something bwana.
The moment you are doing all this, hakuna mtu ulipigia simu.
Nilikuwa najaribu, mimi nimefukuzwa hadi na kazini yangu kwa nyumba. Mgoja nilikuwa naishi naye.
Ile sasa Ile sasa nikienda kuishi kwa choo pale kwa kanisa.
Cameraman zoom bwana. Eh? Ah, uliishi kwa choo? Maana exactly mambo. Hebu si mbona sielewi kitu
Nilikuwa nimefukuzwa na kazini yangu.
kwa nyumba.
Walikuwa wananitafutia kazi ya watchman nikakataa. So wakaniambia niende, so mimi hiyo siku nikaenda. Nilikuwa nafaa niende Chokora, nikuwe Chokora town. Lakini nilikuwa nashindwa ninaenda kuanza kukwaje mchafu. So nikaamua kwenda kwa kanisa yetu. Sasa nikaanza kuishi kwa choo ya kanisa. So hapo Yeah, Yes.
Kwa choo. Ndani. Unaishi kwa choo?
Yes.
Exodus bwana.
Unafikiria ni jaba?
Ah, sifikiri ni jaba. Eh? Watu ni nini?
But ni choo, unajua nikimaanisha choo, si kama hiyo choo unafikiria hiyo yenyewe ya nyumbani ya ushago. Kanisa yetu, we are a international church. So if I mean choo, I mean executive chamber of release. That's how we call it in our church. We don't call it the way,
Kanyaga singu kabisa.
We don't call it the way you call it. Our toilets ni a whole building. Ni kama whole maisonette. Ukikuja church yetu utaiona, it's big.
Nitakuja.
Yes, big, it's big. So nikikwambia nalala choo, nilikuwa nalala ni kama nyumba yenye nilikuwa nalalia ni kama iko Runda.
But ni choo.
Ukiiona but ni choo. So that's what I mean.
Okay.
Yes, ushaona choo ya Panari ama Hilton Hotel?
Kidogo.
Sasa hiyo choo ndio nililala.
But bado ni choo tu.
Bado ni choo.
Bado ni choo.
Yes. So hata ilikuwa safi but bado ni choo.
So wewe kulala hapa kwa choo. Let me just use the term choo. Where were you surviving kukula?
Church yetu nilikuwa nilikuwa naomba watu do.
Unajua kulala na kuishi ni different.
So ukiona wale watu unajua unaambia ni aje nisaidie 50, unakula nao KDF. Ugali nilikuwa nakula Friday pekee because hiyo ndio siku tulikuwa tunaosha kanisa. So but hizi siku zingine pia tunaenda outreach za church, tunakunywa soda na Mirinda na KDF. So you balance, alafu anytime unapitia kwa shida hauchagui. Yes, that's another good thing. Anytime you are going through shida, you don't choose. Ukipata kitu kidogo you appreciate more. Yes, ukianza kupata kitu kidogo ndio kiburi huingia, eti siwezi kula KDF, siwezi kunywa Mirinda. Kuna wakati Mirinda ndio ilikuwa form.
So manguo zako zote ndani zilikuwa hapo kwa choo.
Manguo sikuwa na, nilikuwa na longi moja na short, viatu moja, t-shirt, sijui t-shirt mbili tatu hapo. Yes.
Hey, Exodus. Hivi umejua mimi kuanza kukujua Exodus alikuwa sorry, I'm sorry for this.
Yes.
But let me just say, ulikuwa unatembea kama swara.
Kama swara.
Kwenda shoot bwana.
Mimi nilikuwa natoka hapa kwangu Kayole Masimba, naenda mpaka kwa Batwai Utawala mguu every day.
Hey, Kayole Masimba.
Uliza tu. Yes, natoka mguu.
Utawala.
Saa zingine niko na Yes, saa zingine niko na 40 bob.
Utawala miango.
Nasema hii ndapanda nao gari nikirudi naenda mguu. Kila siku. Saa zingine yeye ananipatia transport. Ananiambia hii panda nao gari. Haikuwa rahisi. Na hiyo time saa zingine sina phone. Naenda na shoot na simu ya Batwai ndio ni log in account, ala log out account ya Batwai ndio ni post, ndio nirudi. Mguu. Saa zingine uko na 20 bob unasema hii nikipanda nao gari nitabuy sukuma na nini.
Hiyo wakati uko tu solo single.
Na hiyo time ndio tulikuwa tuna trend hivyo.
The story is a bit painful, my guy.
So hizo ndio inafaa. Yeah, that's why it produced a very strong man. I'm a strong nigga.
I know.
Yeah.
So, let me ask you this. How did you realize uko na, hapo kitambo ulikuwa unafanya content, but content haikuwa imeblow. The moment you started just Binti Kiziwi ukaanza kublow kabisa. You know people say that you imitating MC Mboneke from Tanzania. Unamjua? Ule jamaa Shogaki, unamjua? So what can you say about this, my guy?
Hakuna kitu na
Anza na how did it started? Who gave you this idea?
Well, nobody gave me the idea. Unajua, we are creatives. I've been here in this space for 10 years. So experience is the best teacher. Content nilikuwa nafanya na Salet. Ile ilikuwa umetoka wapi? Blah blah blah. So from that nikaanza ku introduce. Una get? So it's something that nilikuja tu nikaona ni kila mtu alikuwa anaifanya. So nikasema hii kukosa kusikia, weka type yenye itaota za content.
Then vile nilianza kupiga ya kwanza nikaona ina pick vizuri. Then now consistency tu. As long as kitu unajua utafanya kitu moja. As long as watu imerespond vizuri, then now you
And most of us content creators tunatoanga content ndani ya comment section. Unajua wakati ulikuwa unafanya na
Mi si comment section. Mi yangu ilikuja naturally. Then after kuirealize ndio sasa nikaibrand. Yes.
Ukaita Exo the Waiter.
So alafu unajua hii kitu ni kila mtu anafanya, hata mtoto. Mtoto akikosa ukimwongelesha huyu fanyanga ski.
Very true.
Mlifunana alichukua pesa yangu kwa kabati. Eh?
Unajua watu wanajiulizanga, huyu MC Exodus anakuanga kiziwi kweli ama hii inakuanga content tu?
Ah, mtu ananijua anajua. Mtu alianza kunijua nikivaa boshorisi ananijua.
Ile kitu ya mtoto.
Yes, mtu ashakuwa kwa online na nilikuwa ananijua tangu kitambo, najua hii ni kazi tunafanya. Kwa hiyo leo ni Binti Kiziwi, kesho itakuwa kitu ingine.
Okay. So let me ask you this. Changing from content, umejua umefanya Binti Kiziwi sana, wengine wanasema inabo, wengine wanasema it's okay. If you continue doing it, watu wanasema inabo. If you change it, watu wanasema you are out of content now. Hapo kidogo unaona uliacha Binti Kiziwi, Exo the Waiter, ukaingia kwa ile ya hoteli. How did it affect your audience?
Audience are there to watch. Unajua mimi, I was me before audience. And audience loved me because whatever I'm doing. Mi content zangu ubo wase. So ukiniandikia hii ya kunini ina bo, mi niko sawa because usha comment.
Na delete.
Number 2, nilikuwa nafanya ndi kubo. Unaona kama Kenya Prince.
Kanyaga singo.
Unajua Kenya Prince. So hiyo ubo wase. Vile anaongea na brag, anaambia watu kama wewe kama una earn 50,000, unangoja kifo. That's him.
And you growing with that.
So wewe ukienda pale useme wewe kwenda huko uko na madharau. Anafanya ndio uongee hivyo. Yes, so that's why we are doing it. So we whatever we do as creatives is to make fans, our fans talk. Siwezi kuwa mzuri kila siku.
That's very true.
I cannot make you laugh every day, but once in a while nitakuwa saa zingine unachokeshwa na kitu nimefanya, siku ingine utapata kuna ingine inakubamba. Na hivyo hivyo tukisonga.
And I saw it, the strategy from our musician Bahati kwa hii ngoma yake mpya alitoa.
Hii ametoka saa hii.
Unajua iko na dislike nyingi kushinda hata like,
But sasa people now know that ako. Sometimes unajua wanasema usanii ni ku play with people's emotion. Ni nini zafanya Wakenya waongee? Ndio unafanya. The more they talk, the more brands came. The more I have money. Yes.
But
So wale wase washa master the art kama kina Bahati wanajua. Anapiga hiyo alafu the following day ukisikia akasema aje kuna gospel anatoa. Tena hiyo gospel atatoa tena ipige tena 2 million tena. Ako into business. Aya, Kenya siku hizi people forget very fast.
Very true.
Juzi juzi hapa ndio tulikuwa tunaingia parliament na fujo. Sasa hii si imesitisha hiyo story.
Tena tunapenda government.
Yes, so people forget very fast. Yes.
But kuna wengine wanasemanga, my Kiswahili is bad, but utaelewa.
I'm trying, you are trying.
Kuna watu wanasemanga it's rather they know you with a good thing than knowing you with a bad thing.
Bro, we don't give a fuck. The way you know me is up to you. Vile umenijua, hiyo ni shauri yako. Sasa kuna mtu anajua Wuod Adhis kama mtu mzuri, kuna mtu anakujua kama shetani. It's up to you now. Yes.
Okay.
Yeah, we don't give a fuck bwana.
Umefanya tu.
Wewe chukua vile unadai. Kwani utapendezwa na kila mtu. Hai.
Okay. MC Exodus. After you blew up with this content, with your content yenye ilikutoa juu. People do say that uliacha crew yako yenye ulikuwa unafanya nayo kazi kina Mbalamwezi, Salet, but why, vitu kama hizi, ukaanza kufanya kazi na new faces wenye hawakuwa wakati ulikuwa una thug race, ulikuwa unapigana na maisha.
Hata wakati nilikuwa nateseka sikuwa na hao watu unaniambia. Hao watu simekuta hapa kwa usanii. Nikiteseka nilikuwa na hao watu unaniambia.
Eh?
So nikiteseka sikuwa na wao.
Sio mimi nikisema bana kikura.
Hao watu tulipatana na wao in the field of art.
And kitu iliwavuruta sana pia kwangu na mimi pia kitu ilinivuruta kwao ni talent ambao walikuwa nao. That's what made us work together.
Work together.
Then the same way nimekumeet Wuod Adhis is the same way I'm going to meet another person. Nilikuwa nakujua kitambo. Tumejuana lini?
Hapa juzi, last year.
Last year, si ndio? Hata leo naenda Eastleigh, naenda kupata Oriambo mwenye atakuwa rafiki yangu mbaya sana. Na atakuwa my best friend kuanzia leo. So every time people should accept that. Every time as a human being you keep on meeting different people. And different people have different impact in your life differently. You might be my friend now because nafanya kazi Nairobi. If I've been transferred to Mombasa, hatuwezi meet tena. I need to get friends from Mombasa.
But you're still in Nairobi, but.
Nasema nikienda.
Martha yuko Nairobi.
Yes. So you see, kitu watu wajaelewa is kuna familiarity that comes with being together so much. And hiyo familiarity uki embrace inakufanya unabaki kwa circle yenye itakuwa ina go round every time, but you don't make any move. Then hiyo familiarity inakufanya unakuwa in a very bondage yenye mtu anakwambia usiende huko, usifanye na kina nani. Yo, you are not my father. You are not my, we just meet. Usiwe niwekee barrier that I should not work. So mimi nikiingia kwa content creation, I promise myself that I want to work with every person that is doing content. So right now hata sijafika quarter. So I still need, there are a lot of people that I still want to meet. Na wengine hao kati yao watakuwa best friend wangu. So the more you lose, the more you, wanasemanga mkono ambayo haiko tayari kuacha haita receive. So sometimes you have to let go for you to receive other people and get a fresh energy. Yes.
Okay.
It's nature. Yes, si ati mtu amegrow umelenga watu wengine zi. Na pia kuna wengine pia lazima ulenge. Yeah. There are people that doesn't match your energy. Kuna people that have different characters.
Yes. Hapo kwa characters umeongea.
Tuseme kama for example mimi tunafanya na wewe kazi. Na wewe ni mtu mwenye maybe uko na a very bad character. Maybe unakimbia usiku.
Omera kik imul Homa Bay.
Maybe unakimbia usiku. Na sijatangazia mtu, mimi naamua kujitoa. Usicomplain. Saa zingine unanisuffocate na hiyo kukimbia usiku.
Okay.
So people should let people be. Yes.
People should let people be.
Umeni meet Nairobi. Yes. So if you see me meeting another person, working with another person, you should not feel jealous. Yes. Do something that will make me come work with you. That is it.
Aya, saa hii one of our people, let me say Mbalamwezi amekuita shoot.
Yes.
Sio wewe umemuita. Can you go? Na kitambo ulikuwa unaenda.
Yes. Nilikwambia I value work more than everything. I value work more than our difference. Kama ameniita eti kuna content unafaa tupige leo itatesa, asubuhi na mapema niko hapo. After hiyo content tuchukue grudge zetu tena. Kaa kwako nikae kwangu.
But why say that thing?
Yes.
But why say the same same thing?
Yes.
Saa zingine ulikuwa unakuja na stress. Anakuambia ukifika kwa mlango, wacha stress hapo.
Achana nayo. Let's work.
Kuja tupige kazi.
Yes, ukimaliza chukua grudge.
Rudi.
Yes. Because work brings money. Work brings progress. But ugomvi haileti anything. So kama ugomvi yetu inaweza turuhusu tufanye kazi, mimi sina shida. Yes. But I want to now give you that space around me. Yes. Because kuna watu ukiwachia hiyo nafasi sana, they can intoxicate you.
Very true.
Yes, so sometimes just give them that space kidogo, ufanye kazi, kila mtu arudi kwake.
Sasa mimi, akili yangu iko na vitu mingi. Sisemi, lakini akili
Uliza tu, uliza tu, usiogope. Unajua wewe uko hapa unauliza vitu mafans wanataka kusikia. Unaogopa kuuliza?
Naogopa kuuliza, lakini wacha tu niulize. Umesema maybe they don't match your energy. Salad si bado ana match energy yako kama Mbalamwezi bwana. Okay.
Unajua kuna kitu nikuambie. Every person I ever met nakumeet because uko na potential fulani. And because uko na potential fulani, sasa tunaweza maliza hii shoot tufanye kitu na wewe, i trend. Kesho turudi tena tuifanye na wewe i trend. Ijamaanisha sasa I have to be working with you every day.
I have so many people, I have so many things I need to be doing. So ijalishi sasa, because now we are doing something with you and it is doing fine, I should now be sleeping in your bed every with you or ni kukaa kwa mfuko yako kila siku. Z. I should also give you space to realize ya kwamba usipoifanya na mimi, can it work with other people? So that isikue that siku utakataa kufanya na mimi nibaki in prison. And hiyo imefuck up watu wengi sana. Unapata mlikuwa mnafanya kazi kama duo. Watu wanajua kama ulikuwa, mimi nilikuwa nafanya na Salet. Alafu ifike point maybe Salet aseme maybe anataka kuchukua maybe break. Mimi nitafanya aje? Nitabaki kwa prison because sasa watu walikuwa washanizoea na yeye. So yaani nikifanya na mtu mwingine itakuwa tena ngori. So that's why me I diversify. Inaitwa diversify.
Kisungu kubwa. Diversification.
Diversification. Una work na different people. So that huyu leo tuseme ameshikana ama maybe ametravel, ameenda abroad. I don't have any problem. Nitakuwa na director pale, nitakuwa na Jerry, nitakuwa na nani. Yes. Yes, so that's why mimi unaona mimi niko hivyo. Mimi si kukaa eti tuko group, tuko team. I don't do teamwork. I work with people individually based on your potential. Yes. So nikionaona pia nishaanza kunuka kitunguu, nishaanza kunukia kitunguu, naenda. Sita kusuffocate.
Exodus.
Tell me, my brother.
You yourself.
Yes.
You made a group.
Yes.
Of which I am inside that group.
Yes.
Why is this group no longer working?
The reason why that group, I made the group.
You're the admin.
And the agenda of the group was to bring creatives together so that we can do this thing. The group was not for one person.
True.
So anytime you see that nisiposema a thing or nisipo react, people don't do it, then it was for me. Then ikiwa hivyo, then I don't deserve to be in that place. Because I always believe you also have potential the same way like me.
True.
The other guy has the same potential like me. Why is it that it is me that lazima nipange ndo mkuje? Wewe si upange au niite? So nisipoongea kwa group, wewe Yeah, ulipanga nikakuja.
Kama sasa umekuja nimepanga.
Mbona wengine wasipange? So ikibaki eti lazima apange ndio tuende, then it's not for us, it's for him.
Him.
And me, I don't want it like that. I want it to be for us. Yes. That even if I'm not around, it's still working. Yes. Exodus ametoka, ameenda maybe kutravel, watu bado wanakutana, wanafanya kazi. Hiyo ndio unity. But Exodus hayuko, sasa tena inasambaratika. It was not for us, it was for me.
But truth be said, we need to go back and hiyo group we have to work.
Yes, unajua problem ni hiyo have people who understanding na people wenye wanajua kitu wanataka kufanya.
Waanze kitu hapo ndani
You don't do anything for anybody. Then tukuwe na mpangilio ya kufanya kazi. Tunaweza kuwa tunapatananga watu watano. Sometimes it's good to work with other people to give you new experience. So tunaweza kuwa tuna meet as a team, but most of the time go outside. Meet with different creators.
Exposure.
Yes.
Isagini sawa sawa.
Mara tari to kidwa lo iwe ni bra abracadabra ni bro bedo mayom. Bro bare mara te.
Next time man be exposure, man. You know, but
But ask everybody that anybody that has ever worked with me. Uliza mtu yote mwenye ashafanya na mimi kazi. They will tell you, hata kama nishawafanyia vibaya, they will tell you that there's good that I provide.
You are good.
Mtu yote mwenye nishafanya naye kazi, hata wenye tulikosana na wao, hata wenye walisema I was bad, enda ukae naye chini umuulize, sema tu kweli. Was Exodus a good guy?
You are a good guy. Si ukumbuki ile siku tukitembea Kayole bana, ukanipea fare kuja kwa Blair?
Atakwambia that guy is a good guy. Yes.
But you know, mtu kama mimi, let me talk of myself. Maybe saa zingine this exposure iko na challenge kidogo. You maybe unaenda pale, you meet new faces, being that you are not big in the industry. Sasa unaona kale kama dharau kadogo kadogo maybe.
Hakunanga madharau. Mtu mwenye hana ndio huwa ni madharau. Ushiona tu mtu tu anatembea kwa barabara alafu aone mtu anapita na V8. Huyo unasikia tu, wengine wanaringa. Hata si, anaringa aje mtu anaendesha gari yake?
Ah, wengine wanaringa bwana, kumwagia maji.
Hakuna. Ni ile roho ya uchungu.
Uchungu gani?
Eti huyu ako nayo, wewe hauna.
Ufuko na picho kado bwana.
Ah, hiyo ni madharau. Lakini ile anapita tu hajamwagilia maji. Ama mtu amepata promotion. Ama kesho uone Wuod Adhis amepatiwa opportunity afanye kitu mbele ya president. Wewe unaona wewe ndio ungepewa.
Very true.
Unasema, ah, Wuod Adhis hiyo kitandao amefanya hiyo, hizo ni vitu gani? Si mimi ndio yo. Ni Wuod Adhis ndio wakati wake.
Wuod Adhis ni wakati wake.
So kuna watu wako na hiyo roho. Yaani yeye ana feel huyo mtu angefaa pewe hiyo opportunity. Ifaa ikuwe yeye. Si.
But binadamu pia umejua hauwezi wacha kuongea. If you have a car na maybe saa zingine upite uone huu nani ule this na hiyo saa sina kitu. Ukinipita na ni notice ni wewe uko na madhara. Ukisimama unibebe, I'm showing off. Sasa binadamu hawezi alikuwa nataka nione.
So Ndio maana nilikwambia, ndio maana mimi nilikushow mali nimefika saa hii.
Kuna
Hata watu wenye nilikuwa nafanya nao kazi hata wanakuanga surprise na mimi. Because mimi the first thing, mimi nilikuwa built spiritually first. Then mentally. Then physically ndo na struggle nayo, but I know tutakuwa sawa. Physically natajaribu, but imenisaidia sana ku resonate na watu pia. I've been working with a team where watu wako very talented, akina Mbala, all those people. But among ourselves, apart from talent, we have different characters. So sometimes unaweza kuwa uko poa, but our characters as human ifanyi tukue tuna interact sana. But you are good in talent. But sasa tabia yako, maybe character yako, maybe those characters. Kuna mtu sahii anasema Exodus ni mtu mpoa, ako na talent, but character Exodus mimi siwezani. Yule jamaa hapana.
You get entertained at the same time you get angry.
Yule jamaa nikikaa naye ataniingiza kwa muratina. Unaona? Kuna mtu ananiona tu hivi anasema so nikikaa na yeye ni msee poa ako na talent, but nikikaa na huyu msee atani influence nianze kupenda wasichana. Unaona vitu kama hizo. So unaweza ona mtu ako sawa, unashinda mbona Exodus nowadays hauko close na huyu because of such kind of stuff. You are good, but najua sitaki nikuambie usianze kufanya Z be you, but let me create now space. Na wewe pia unielewe at that level. Yes.
Okay, MC Exodus. After Binti Kiziwi kuenda enda viral and nimeona umeanza kuitwa interview. Nimeona ulienda kwa Obinna show. And I watched that show from start to the end. Exodus, kiukweli hukujibu swali hata moja.
Yes.
Wengine wanasema you overdid it, wengine wanasema you are just okay, wengine wanasema ni why did you do it? Okay. Nini eh?
Ni show.
Ni show.
Yes.
Ilikuwa What are you doing?
What am I doing? What am I doing? You, nini nafanya mimi? Nakuuliza swali. What am I doing?
Si unafanya content.
Creation. What was I doing in Obinna?
That was pure content creation.
Thank you. God bless you. I was doing my work. I was not there anybody to know. Wewe unataka kunijua unijulie nini? What nini umefanya ukanijua? Content. Let me serve you content.
Na mbona kwa Obinna tu ndio ulifanya hii, ukienda kwa Mwakideu you are in Radio 47.
Because kwa Obinna nilikuwa naenda kufanya content. Kwa
Oh, okay, it was scripted, it was planned.
Not scripted, it was content.
Yeah, okay, Obinna alijua ukiingia hapo utafanya content.
Yeni.
Ni kehe.
Yeni.
Kwani zile maswali aliuliza za nini basi kama alijua you were there for content?
Siku hizo ndio swali ndio content. What is content?
So pop pop.
Content ya juzi kuna mtu alikuwa na whistle na mama mwingine alikuwa na whistle hapa town. Si ilikuwa content? Whistle tu. Kuna mwingine akatoka nduru man. Woo! Si ilikuwa content? Mi yangu mbona unasema si content yangu na Obinna?
But no, Obinna watu wanamjua kama interviewer. Mwenye anakuuliza, he just interviewing you. So maybe wengine wanasema in interview you should not be putting content at this.
No, that is the perspective of the viewers. We as creatives, we can even hata saa hii we can dismantle hii tuanze content.
Ai,
Tuanze mpaka iishe.
Osi asetie kuba kiki kingine ne kiki kingine.
Sasa.
Koro, Exodus, we are moving in front.
Yes. We are moving
Forward, bwana.
Director, take this man to school. Yeah. Huyu jamaa anaongea Kizungu.
Wapi mbele bwana? We are moving forward.
Huyu acha Kizungu bwana, acha kama ndo mlango ya. Eish, udadisi. Wanasema kile ni nywele ndio umefunika. Ama ndio maana unaongea Kizungu mbovu.
Okay, Exodus. Inafaa tupige Kizungu kingine moja. Wacha tu.
So unajua wewe tumefanya na wewe hadi content. Wewe ni mtu wangu sana.
Wewe ni mtu wangu bwana. Ile ilienda viral sana. 1 million point 7.
Sana. Ilikuwa tayari. Nakwambia niko na nyota.
Inafaa tupige moja.
Tutapiga.
Haya. MC Exodus, wacha sasa nisikukanyage singo kabisa.
Mimi nikanyage tu, niko sawa.
Kukanyaga singo imeisha. Sasa tumerudi normal normal. Ndio usifanye. Okay, how is this life of content creation? You know, there's real life And there is content creation life. Interacting with fans, wewe si Mungu, uishi mbinguni, unaishi tu hapa duniani. Maybe saa zingine umeenda unatembea pale beside au maybe Utawala, you meet your fans. Wanataka, "Hey, this is Exodus, kujeni, kujeni." How do you interact with fans? Eh? How do you cope with this?
Be you. Yes. Know to differentiate between Exodus and Eric. Yes.
Oh, Eric Buye, sorry.
Yes.
That is you.
Yes.
Then Exodus content creator.
Yes.
Najua wao si wanakujua kama Exodus.
So ukimeet, mpime. Anakuja aje? Anakuja kama Eric ama anakuja kama Exodus? Akuja ki Exodus, mreceive ki Exodus. Akuja ki Eric, mreceive ki Eric. Akileta ujinga pia deal naye kivyake. Because unajua kuna wengine pia wajinga. Yes. Kuna watu wajinga hapa nje sana. Yes, he doesn't respect kizazi yako. So watu kama hao pia una approach vile wamekuja. Yes. But yule mwenye amekupokea kama msanii pia unampokea vizuri kama fan wako. Yes.
But Exodus, you know, this content creation, yes, it is a job, yes, that we chose. Iko na disadvantage na advantage. Hapa kwa disadvantage, maybe umejua watu wanajua uko na pesa because people see you on screens. They expect not seeing you in a matatu. They expect not seeing you kwa market ukinunua nyanya. Exodus, hii kitu iko na challenge sana. Wewe, mimi imenishinda juu mimi face yangu real, watu wadogo ndio wanajua, wananijua na hii kilema. Wewe si watu wanakujua na hii face yako.
Yes.
Hii kitu inakuaffect aje? Affecting tu.
Because sasa hiyo tu vile umesema, kuna people don't expect you kubuy mboga kwa kibanda. Mi napenda githeri, they don't expect me kubuy ile githeri yangu ya kikombe. They don't expect me mimi kubuy mala yangu pale ile ya juala napimiwa ya 1 liter. But me, I will not stop because of them. Yes.
Okay.
Yes. Because anytime unaenda juu, remember umetoka chini. So watu waende juu kijina, ki everything, but kimaisha, maintain life. Kuwa na wale marafiki zako, ongea na wale watu ulikuwa unaongea nao vile, maintain life tu yako tu normal. So that hata ile siku yenye itakuwa eti kimeumana, we ni mtu wa watu, unanunua githeri pale, unabuy, unanunua mahindi yako. Mimi nakula mahindi choma kwa barabara.
Na
Na mtu asiniambie kitu.
Na saa zingine umeingia hapo soko bwana, unanunua tu mboga yako safi, alafu they demand you to pay more because you are a content creator.
Yes, it's happened most of the time kwa kama manguo. Mtu sasa juu ameona ni Exodus, ana overprice, which is bad. Which is bad. Si poa because sisi tuko tu hapa kuentertain watu, si eti sisi tuko different. We're just normal human beings, and having followers haijamaanishi uko na pesa. Niko na 1.6 million followers TikTok, na kuna siku yenye TikTok ishanilipa every month. Hata bob.
Hata bob.
So, Yeah, so ni followers tu.
life tu.
So watu waanze kufikiria wasanii hivyo. Unaweza ona MC Exodus ni kama ako na do, na sometimes wewe unaniona hivyo, natamani hata 10 bob.
Okay.
Yeah.
MC Exodus, umeongea vizuri sana. So maybe some people want to know MC Exodus behind camera, nyuma ya hiyo kamera. Exodus ni father, husband, uko na bibi, uko single?
Mimi niko na mtoto.
Ai.
Ama father.
Ai, congratulations my guy. Hey.
Niko na mtoi. But marriage officially no. Yeah. But nilikuwa na girlfriend ambaye tulipata naye mtoto. Yes. So marriage is something different nowadays. People put marriage different. Marriage comes with entitlement. Yes, mwanamke anakuja kwako zile za you are the one to do everything. Una get? And in that maybe that part unafanya everything, she doesn't respect you. Na yani unaona yule mtu mwenye amekuja kukudominance. Huwezi pumua because now uko na wewe. No, me, I don't like that.
Okay.
So hizo ndo vitu zilitoa mimi most of the time kwa frequency ya, not that I don't like marriage ama marriage ni mbaya ama nini. Marriage works. It's fine. But it's good if you meet a partner. Someone who understands you, someone you are building together, someone who is focused. Is not malavidavi, "I love you, how did you sleep," message nini. No. Is work.
Okay.
Yes. Someone who is pushing you to be someone. You get? So in that relationship, now Mungu awabariki na watoto.
Okay.
It makes sense.
It makes sense.
Hiyo inakusaidia ya nini? Ukikufa, bibi yako bado ako strong because Ni mtu anajituma. Una get is a partner, mlikuwa mna hata kama mlikuwa na company, anakuwa nao CEO, anaendesha. But if you have now mtu mwenye alikuwa anakuja na marriage mentality, yeye ukienda anaenda kutafuta mwanaume mwingine akuja alishe watoto wako. Una get? So that's the difference. And most of us as youths, we end up in that, na unajiuliza nitatokaje hapa, because watoto pia wameshakuwa wengi. So una realize uliingia kwa kitu yenye is now giving you pressure, is giving you burden. Uko hapa sahii ushatextiwa, uko wapi? Mbona huku niambia? Yo, as a man, you're supposed to be working hard, get life, then attract, then choose.
Serious, kumbe wewe uko na funzo ya ndoa bwana, eh?
I've been in a relationship for more than 6, 5 years.
Hey, Just one lady?
Yes. Yes.
Ah, chuchu mimi.
No, not that one lady. Tangu nianze kunini nimemeet watu. Yes, but through your process I've gathered knowledge enough now to advise someone who might want to enter into a relationship. Ndakwambia before iingie, usiingie na roho, ingia na akili.
Akili.
Mapenzi si roho. It I love you. Eti unasikia goosebump akikwambia, "Baby, I cannot sleep without you." Hey, there's a day you will wake up find she's sleeping without you.
Ay, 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 ay.
Yes. So mapenzi, go with mind, go with focus. Tafuta yule mtu unajua huu mwanamke in the next 20 years tutakuwa tumeachieve na yeye. Si tutakuwa na watoto wangapi?
Okay. So meaning umesema tu uko na mtoto, unaishi na yeye?
Kuishi na nani? Na mtoto wangu?
Ah, mama mtoto bana.
Kuishi na yeye inamaanisha nini?
Kuishi na yeye kwa nyumba.
Unataka ishi kwa msitu?
Haya.
Unataka ishi kwa msitu?
Haya. Eh?
Nilikwambia as a man, you're supposed to pray so much so that God can bless you. So that anybody that's around you, even though hata kama hauna shida na yeye, she lives a better life. Get me? Yes. Usikuwe yule mtu that because now umekosana na mwanamke na kuna mtoto wako umweke kwa maisha mbaya. No, don't do that.
Ah, si,
Pray so that God can bless you, so that anybody that has your seed live a better life. Yes, so lazima kuwe kama kubother anakuita kila z. You chill. Yes, let me focus.
Kwa hivyo unaishi naye.
Yes.
Thank you. Thank you so much. Okay, MC Exodus, where do you see yourself in the next maybe 5 years? Ama what are your plans in this content creation industry? Ama maybe, yeah, what should your fans expect from you? Vitu kama hizi.
My fans should expect good content, growth, a different version. Unaona kama hizo vitu naongea about ndoa. Very soon I'll start doing so many talks, yeah, about life, in life specifically, about marriage, about relationship, because you cannot talk about something you have not gone through. Nimeona wanaume wengi wanalia sana kwa relationship and nimejua the reason why they cry. Nimeona watu wengi wanakosana sana kwa ma relationship and I know the reason why wanakosana because I've been into it. I've seen everything, both in church and in the world. So right now I can talk because I've gone through it. Yes. So people should expect more from Exodus, not necessarily content, but so many things. Yes.
Okay, so in the next 5 years, you see yourself a big goat?
Big brand, African brand, representing Africa globally.
Globally.
Yes.
Ai, uko na dreams. Very good.
Actually I'm a very consistent guy. I'm a very focused man.
I know.
Mimi hakuna siku tawi niambie eti nitaona, hiyo utaona. Mimi ukaniambia eti tutaona kama uta achieve, utaona kama na achieve. So mimi si mtu wa kudea kuniambia eti nitaona place umefika, utaona nikifika. Hata wenye walikuwa tunafanya nao kitambo walikuwa wanasema tutaona, waliona.
Very true. Waliona. Waliona.
Na wanaona.
Na wanaona.
So mimi ukiniambia eti tutaona place umefika, utaona. Yeah, so it's better we stay in the same boat and push life. Lakini ukiona eti ukiongea eti nita lose hope, I will never. I won't lose hope. Yes.
Exodus, who are your best friends?
Getting a best friend is very hard.
Hey, I mean, pop, pop. Okay.
Getting a best friend is very hard. That's why I'm really trying to get a best friend. And a best friend is someone you nurture. You see, like right now, I have people that I work with every time. Both men, ladies.
Ladies.
For example, Asha, unaona Asha kila time. For someone to be your best friend and working with her every time, lazima learn from you. So you can get. This is a serious topic, unafaa kuniangalia nikiongea. Kwani wewe ni mwanamke?
Okay.
Why are you looking down? So for someone to be your best friend, he has to be with you in worst and in good And in best.
best.
Afaa ku understand in both ways. Anajua vile namuona hivi, maybe ako kwa hii mood, wacha ni chill. Ah, vile ako hivi. So a best friend should be someone who is ready to lose everything to make you win. And no one is ready to do that. Even you and all your friends, there's no one who is ready to lose everything to help you achieve whatever you're doing here. No one. All of them, they need money to help you. Am I lying? Sema ukweli ishe. Every friend that is you around you, they are there because they want to benefit something. No one is there to sacrifice himself for you to grow. Nobody. So if you get that person, is your best friend.
Okay.
Yes.
Na hapo kwa Asha kidogo niulize, lakini umejua mimi niko Ah, siulizi.
Uliza.
Mimi Nimetumia akili kidogo kitambo sana.
Uliza. Uliza.
Ah, siulizi bana.
Ndio mimi unajua mimi sio Nitakwambia kweli.
Hiyo nitauliza yeye. Ah, nitauliza yeye mwenyewe.
Yeah.
Wewe umenijibu maneno mingi sana.
So the people you nurture around you, they work with you, they work with you, they understand you. So that's how you develop friendship. So if it happens along for like 5 years, I can now tell you this is my friend, is my best friend. I trust him.
Or I trust her.
Yeah, but sasa nimemeet mtu kama nimemcommit 6 months ago, one year, then akuja niseme this is my best friend. I'm lying. I don't know you. You can be a devil tomorrow. Ni maybe tu hii kitu ya Waislamu ndio imefanya ukakuwa mtu. So for me, best friendship comes with time and loyalty.
Okay.
This person have been loyal to me all this time. Hajai change, hajai, he has been the same person. Then now you deserve to be called my friend. And don't ever call me, people call my, watu wanasema, unajua hata wewe unaambianga watu Exo ni boy wangu. Wewe ushaniuliza kama mimi ni best yako?
Omera, wacha yangu bwana.
Unajua mtu anasema tu Exo ni boy wangu, Wewe ushajiuliza kama mimi ni rafiki yako?
Exo ni boy wangu. Ah, wewe si rafiki yangu.
Saa zingine tunafanya tu kazi.
Ai.
Kama kuna watu wengine hata ulikuwa na mention. Tunafanya tu kazi, si rafiki. Lakini watu ndo wanaona hivyo.
Watu wanaona hivyo.
Tulipatana na wewe, tunafanya kazi. Wewe ukachukua eti sisi ni marafiki. Zii. We are working together, we are partners. Friendship now, we develop friendship hapo pole pole. Ile siku nitakuwa kwa ngori, nimelazwa kwa hospitali, I'm going through a lot, ama kitu na nini, kukupigia Wuod Adhis, unaweza kuja kwangu saa hii saa 9 usiku nisaidie. Na Wuod Adhis aseme Exodus nafika. Then that's now you qualified.
But you are a friend because let me take you back a little bit.
Yes.
Kuna wakati leo acha niseme tu Baba was vying for AU.
Yes.
Na I was used to stay in Makongeni huko.
Yes.
Na nilikaa kwa director wetu Blair up to the late evening waiting for results.
Yes.
After results nilipigia tu simu, "Exo, kuja unisaidie kushoot."
Yes.
Si ulikuja?
Yes.
Tukapiga content.
Yes.
You're a friend. You are a friend bwana.
You can approve me by that. Una kama sahi uliniambia kuja unisupport show.
Ukakuja.
Nimekam. So these are the things that if I keep on doing, you will stand and say that guy is real. Bro, huo msee hajai ni fail. Huo msee, so hizi vitu zote nafanya ndio zina cumulative. Now say this is a best friend.
Na mimi si hujai nijaribu bwana. Hujai nijaribu, jaribu mimi uone friend.
I need a loan of 500,000.
Ngono nikaje bwana. Aya, ngono nikaje baba. But umesema hapa that for someone to qualify as your friend, it means she or he needs to pass with you through hard, good and a period of maybe 5 years.
Yes. And also character wise, are we matching? Are we syncing?
Asa hujakaa na yeye, huja nini na yeye sana.
Ni sijasema is my best friend.
Na si hujamaliza 5 years bado.
Nani amesema Asha is my best friend?
Wengine wacho kama.
Nimesema, nimekupea example the way I work with akina Asha.
Mbona hujatumia Odumbe?
Akina Odumbe, akina Masha.
Nimekanyaga sivyo bana.
So hiyo ndio ina qualify someone to be your best friend.
Okay.
The more mna work together, the more time ina evolve. Ndio now you know each other, you sync.
Okay.
From there now you say, ah, this now is a Naweza mtuma hata kwa bank na pin yangu, naambia fika pale nitolee 1.5 million, come back, na hataguza anything.
Good.
Naweza mtuma Yes, naweza, ni mtu anaweza access vitu zako zile, hata email yako bila wewe kuwa na pressure.
100. Very good.
But wewe sahii hata nikitaka kuweka pin lazima ni
Awinji.
Because unaweza nipora. So lazima nikupigie, nikuachie 5 years, tukue marafiki 5 years. Number two, consistency in friendship also matters. What are these? Kuna watu tu ulijuana nao 6 months mkakosana. Kuna mtu ulijuana naye one year and a half mkakosana. So hiyo siku, hiyo time ulikuwa around 6 months in friendship, ungesema is your best friend. Si hiyo relationship ingeisha? Kuna wangapi ulisema your best friend na sasa hamuongei? So give people time also for them to qualify as your friends.
Lakini hapa kwa pesa nayo ni kama umejikanyaga singo.
Aje?
Pesa, you should not trust anyone. Hata wewe mwenyewe.
Me, I Me, I can.
I can say If you allow me to say in front of camera, I can say.
Me, I can. Why?
Exo sana ni
Ilisha kupora wapi? Huyu jamaa, let me explain.
Ah, no,
This guy lack knowledge.
Only
Knowledge is very expensive. He didn't knew to do something, and I help you. You lack knowledge. People are going to school to buy knowledge. So I eat from your ignorance. Look at this guy. How do you make money from people's ignorance? You don't know this. I teach you, you pay me.
For me as a friend.
Who made this thing? Did you pay him? If ungekuwa unajua kutengeneza hii kitu, yula ungezitengeneza. So you, pesa yako nilikula because you are ignorance. You didn't know. And from that day, mtu hajai kula pesa yako tena, si ndio?
Sasa najua.
Sasa hii unajua, shake my hand. Hivyo ninafaa.
Unanifundisha Lakini ungekuwa mtu mzuri, ungeniambia tu bure this hii unafanya fanya hivi.
Mtu akule pesa yako kwanza. I cannot, no, Na ungeshikanisha. Sometimes you have to feel pain, bro. In life you have to feel pain. Wewe unataka tu vitu zikuwe rahisi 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 rahisi. You have to chop your money.
Okay.
Yes.
So sasa this is the last question. As you talk to your fans, we saw you on nominations, maybe influencer of the year, vitu kama hizi. What can you say about it? And tukimalizia tu.
I was nominated at Pulse Awards as the best content creator. For the first time, being nominated at Pulse Award actually imeni motivate sana. Yeah, from scratch to nomination direct is not easy. It's not easy. From scratch to nomination. Unajua kuna watu wanakujanga unapiga piga usanii alafu ndio, but this one, the same year, hii ndio mwaka nimetrend mimi. Same year nimekuwa nominated is an achievement. And voting zilishaisha, ningeambia watu wa vote, but siku ya watu kupewa zawadi tuta announce watu wakuje kwa wingi. Kama nitashinda pale, tuende pale tuchukue zawadi. Kama pia tutashinda, tufike pale tupigie makofi wale ambao watashinda, because we are still here, we can still win tomorrow. Snoop Dogg alisema alikuwa nominated in 20 Grammys. Hakuna yenye alikuwa amewahi win. But it's a milestone. If they can nominee, if they can nominate you, then you are good.
Oh, Exo, kuna kitu nasahau, lakini utaigusia tu kijuujuu.
Yes.
Choke Jingli is your good friend.
Yes.
And you, nakumbuka vizuri.
Yes.
Choke Jingli is your good friend.
Yeah.
Na you are both star.
Yes.
Mbona hamjaifanya kitu na Choke?
Choke is my good friend. I don't know.
You don't know.
Tunapanga hata kuna mimi kusema kweli Choke ashanipanga shoot mara mbili. Ananipigia, "Bro, come leo," sijui what happens. We talk apart from hata kushoot. He calls me nikiwa home, we talk. But I think the best time, everything has the best time. So you don't force things. Hata juzi nilimeet akina Crazy Kennar, they're telling me, "Bro, tunakuona, we have some projects we want to do with you." But so you don't push. Unaacha time ita tell.
Okay.
Yeah.
Aya. So Exodus, tell my fans very, very, my hour, yours, mine and ours. Last thing, mwambie subscribe, usisahau.
The last thing naweza sema, believe in yourself. Stop hearing noises. Achana mambo ya mtandao, achana mambo ya watu. Live your life. It's you versus life. Nobody. The way you came when you are born, you were alone. The day you will die, they will bury you alone. Hapa katikati we mix.
We work together. So kama hata mtu amekukosea nini imehappen hapa katikati, don't hold grudges. Achana na mambo hapa katikati, we meet. Kitu important, ulikuja solo, utakufa solo. So hapa katikati the people wanataka kuflow na wewe wa flow. Wenye wawezi. Number two, believe in working for yourself. Usi believe in asking for people for help. Jaribu sana ufanye kitu ambayo inaweza kusaidia wewe personally, itakupatia amani. Ya tatu, musubscribe kwa Wuod Adhis TV. Basi this is a fast growing podcast in Kenya. And bro, I'm really happy with whatever you're doing. I'm really happy with your consistency. And mi nikionanga msee ako na growth, siwezi kataa kuja kusupport. And nakuombea sana that hii show ita grow na watu watakusupport. Wale mafans wangu wote ambao wananipenda wakuje wakusupport because najua hapo mbeleni nyinyi ndio mtakuwa big people in the industry. So keep on doing the good work. Usi lose hope. Najua challenges ni mob. Najua watu wanaweza kukuambia vitu zenye zinakugonga roho. Keep on working, my brother. Mimi am a living testimony of keeping doing it. Keeping Yes, so mimi am a product of keeping doing it.
doing it.
You keep doing it, ita work. Na wale wase wote, comedy inakuja pale Mc Exodus Comedy, and I'm soon launching something new. So keep tuned at Mc Exodus TV, Mc Exodus Comedy, not TV. No, it's not TV.
Big up. Yeah. So guys, thank you so much, Mr. Exodus, MC Exodus.
Yes.
I am so much the jewel hosting you in Wuod Adhis TV show. We are just requesting them to subscribe, ring the bell button.
I like your suit.
Thank you so much. This is Atiang Tailors.
Yeah?
Kama dawa.
Atiang, I need a suit.
Atiang Exodus anataka suit.
Atiang should organize.
Atiang Tailors.
I need a nice suit. Yes, from Atiang Tailors.
Tailors. Yeah, that one hiyo itafika kabisa.
Yes.
Thank you so much, MC Exodus.
Thank you so much.
Top shotter, top shotter, top shotter.
Hii show ni show ya maana. Top shot ni ya nini? Tushapiga show ya maana alafu unaharibu na top shot.